Bana, hii hapa ni video mpya kabisa ambayo imepostiwa moja kwa moja kupitia ukurasa wa Snapchat wa Fayma, na watu wengi wameshangazwa na hii video kwa sababu mbalimbali. Lakini of course kama nakumbuka vizuri, zamani ilikuwa ni lazima haiwezi kupita wiki moja wiki mbili haujamwona Fayma, lakini sasa hivi Fayma ni kama amepunguza makali na ni kama haongelewi kama ilivyokuwa zamani. 2021 pale 22 Fayma alikuwa anaongelewa sana kwa sababu alikuwa kwenye ugomvi mkubwa sana na bi mdogo ambaye ni Paula. Paula alivyomwibia Fayma mume ambaye ni Rayvanny, kipindi kile kila mmoja alikuwa anamuonea Fayma huruma na vitu kama hivyo, lakini baadhi ya watu wanasema kwamba Fayma alikuwa anatembelea nyota ya umaarufu wa Paula, na baada ya Paula tu kutulia na alivyopata mpenzi wake ambaye ni Marioo, sasa hivi amepata mtoto ambaye anaitwa Amara. Yani kiukweli kabisa Paula sasa hivi ametulia, ndio maana watu wengi wanasema ndio maana hata Fayma hasikiki sana kama ilivyokuwa zamani. Na sasa hivi usipomfuatilia kwenye akaunti ya Instagram Fayma, basi itakuwa ni ngumu sana kumsikia kwenye habari mbalimbali kwa sababu haongelewi kabisa. Na unajua ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Fayma kuna picha mbalimbali ambazo ukimwona utaona ni mtu ambaye amejiremba, amepiga picha za gharama na vitu kama hivyo. Lakini leo hii hapa video moja kwa moja imepostiwa kupitia Snapchat, na ukitazama vizuri kabisa video hii utatambua kwamba Fayma hajapaka makeup yoyote, hajafanyiwa makeup yoyote. Ndio maana watu wengi wanamshangaa, kumbe Fayma hata bila makeup anakuwa mzuri na anakuwa na muonekano mzuri kabisa. Hebu itazame kwa makini kabisa hii hapa video ambayo inamuonyesha Fayma akiwa ametembelewa na nani pale, na utaitazama vizuri kabisa hii video pale chini, bila kusahau utaandika komenti yako, na hisi Fayma anapendeza zaidi bila makeup au anapendeza zaidi akiwa amepaka makeup na kujiremba na vitu kama hivyo. Na hapa pia kuna picha mbalimbali za Instagram ambazo nimekuletea hapa uone namna ambavyo Fayma anakuwa na makeup na bila makeup. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.